Morata, kuna jambo nataka kukuuliza na kama hutojali ninaomba unielezee ukweli kabisa yani. Morata, hivi ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ukaamua kutoka hapa kijijini na kuja mjini kunitafuta mimi?
Mtatago, mapenzi yana nguvu sana.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa nyuma ya nyumba.
Naangalia picha yako.
Morata! Morata!
Abe,
Morata!
nipo huku. Nipo huku Sala.
Mama.
Poa Mai, niambie.
Poa, upo za hapa?
Poa Mai.
Mwenzangu upo kimya sana. Kazini penyewe huonekani. Unadhani utaishi hivi mpaka lini?
Unajua Sala, kitu ambacho hakija kutokea unaweza ukakiona simple sana kwa mtu kama kimemtokea. Unafahamu fika kwamba Mtatago ni mwanaume ambaye nampenda sana na bado naendelea kumpenda. Kutokuwepo machoni mwangu bado ananisumbua moyoni mwangu, na inakuwa ni ngumu sana kumsahau Mtatago. Sala, vipo vitu vingi hupita na husahaulika kwenye moyo wa mtu, lakini sio mapenzi ya dhati. Nampenda sana Mtatago. Kukosekana kwake naumia Sala, na ninashindwa kujizuia.
Kwani hujapata taarifa zake mpaka sasa? Lakini kuna mtu aliniambia alimuona Mtatago Geita maeneo ya Shilabela sokoni.
Sala, Mtatago Geita anafanya nini Mtatago Geita?
Sio kwamba anafanya chochote, ila aliniambia amemfananisha naye, kwao hakuwa na uhakika.
Ah, Morata, karibu sana mpenzi wangu, karibu kwetu.
Leki, siingii ndani.
Lakini mbona uko hivyo? Kuna sababu gani ya kuwa hivyo Morata? Una hasira? Shida nini? Basi karibia ndani tuzungumze vizuri.
Kama utojali, naomba tuongee hapa hapa.
Lakini Morata, ndani ndo sehemu sahihi kuliko kuzungumzia hapa nje. Ila kwa sababu unataka hivyo, sawa tu. Haya, zungumza.
Sikiliza Leki, mapenzi sio kwamba yameumbiwa binadamu eti na mimi nijiforce kukupenda wewe. Mapenzi ni hisia, tena zitokazo ndani ya moyo wa mtu, na mimi sina hisia na wewe Leki hata kidogo, na hata ufanyeje siwezi kukupenda Leki. Na ukitaka nikupende basi una kazi ya ziada sana Leki.
Ila Morata, kuna kazi gani ya ziada? Na kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Kazi ya kufanya kwangu mpaka mimi nikupende wewe.
Morata, nakupenda. Wewe ndo mchumba wangu. Nakuhitaji wewe. Kwa nini hili jambo unalichukulia kama ni jambo la kawaida tu? Eh?
Hivi Leki, nikuulize swali. Unaweza ukaforce mtu kukupenda? Mimi sikupendi Leki. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa unahisi mimi nifanye nini ili uweze kujua kwamba nakupenda kwa kiasi gani?
Mtatago yuko wapi?
Mtatago ndio nani?
Mchumba wangu.
Mimi simfahamu na hata sijui alipo.
Leki, Najua unajua kila kitu kuhusu Mtatago na nimekuja hapa kukushukuru tu kwa yote uliyoyafanya. Hivi Leki, utaumiza wangapi kwa sababu ya hisia zako? Mtu asiyekuwa na hatia na wewe, mtu asiyekuwa na makosa na wewe. Kweli Leki, kwa sababu tu ya kujali hisia zako?
Morata, nakupenda sana mpenzi wangu. Ili neno libebe kwa uzito mkubwa unaotoka kwenye mdomo wangu mimi Leki. Mimi nilishakwisha hapa kwa sababu yako wewe. Ni kwa sababu ya upendo tu. Unataka nifanye nini? Lakini pia usitake nifikirie kufanya maamuzi yoyote dhidi yako, kwa sababu nakupenda na sistahili kufanya jambo la namna hiyo kwako.
Unataka kufanya nini Leki? Fanya hicho unachotaka kufanya.
Hata uongee kwa hasira vipi, huwezi kunishawishi kufanya kitu chochote. Bado sina maamuzi ya kufanya kitu chochote kwako. Hii ni kwa sababu nakupenda. Nawezaje kufanya kitu chochote cha ajabu ninachokifikiria mimi mbele ya mtu ambaye nampenda? Naomba unisikilize kwa makini. Nakuhitaji Morata. Hebu tuingie ndani.
Leki, hivi wewe mbona uelewi?
Morata.
Baada ya kuupata huo ukweli wote, ndo nilipoamua kuja mjini kukutafuta.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako dhoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
Dada, samahani, naomba nikuulize. Dada, mi kuna mtu namtafuta, ni mkaka ana kamwili mwili hivi kidogo, afu ana nywele nyingi na tundevu, sio mrefu sana, ni wa kawaida tu. Sijui labda umewahi kumuona maeneo haya.
Kwani ulikuwa unamtafuta na shida gani? Hauna mawasiliano naye au hata picha yake labda tukamuona? Maana si unajua hapa ni mjini ndugu yangu, watu ni wengi. Sasa ukisema umtafute tu mtu hivyo unapomtafuta itakuwa ngumu sana kumpata.
Ndiyo dada, ametoka kijijini bila taarifa yoyote. Namba aliondoka nayo kijijini haipatikani, alafu picha yake nimesahau dada yangu, maana nimeondoka kijijini ni ghafla.
Labda uangalie huku huku hivi, labda unaweza ukamuona, ila kwangu mimi hapa sijamuona.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako dhoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
We Morata love, umenifika hapa, Morata we umenikaa kwa hapa.
We mtatago love, umenifika hapa, mtatago we umenikaa kwa hapa.
Asante.
Dada samahani, nikusaidie kubeba mzigo?
Unisaidie? Kwani wewe unaenda wapi?
Mi sina ninapoelekea, ila kuna mtu nimekuja kumtafuta hapa mjini,
Namba zake labda za simu.
hapatikani kwenye simu.
Anapoishi?
Kwa huku mjini sijui anapoishi, ila ametoka tu kijijini ghafla, yaani kaondoka kijijini kwa mazingira ya kutatanisha.
Na ndugu zake labda.
Kwa huku mjini hana ndugu.
Yaani dada una hatari wewe. Sasa unakujaje mjini kumtafuta mtu na hakuna mawasiliano?
Nimekuja huku kumtafuta kwa sababu kuna mtu alisema amemuona maeneo haya, ndio maana na mimi nimekuja huku.
Basi sawa. Twende nyumbani kwangu nikakusikilize vizuri, huenda nitakusaidia. Sawa?
Haya dada, asante.
Beba sasa hicho kitabu.
Haya, asante.
Sawa. Haya.
I say, nimeamini mapenzi yana nguvu sana, lakini kitu ambacho kinanishangaza zaidi ni kwamba yaani ilikuwaje mpaka wewe tukakukuta katika ile hali uliyokuwa nayo pale?
Kitu ambacho nakumbuka mimi, baada ya kukutana na Minza. Siku moja aliniambia nimwandalie shemeji chakula. Nikaandaa chakula, wakati nakileta sebuleni nikawa nimekukuta wewe, alafu ukiwa huoni. Kikweli ile hali ikawa imenichanganya sana, ndipo nilipoamua kuondoka. Na ninachokumbuka nilipokuwa ndani ya gari.
Haya, wale wa Sengerema, Sengerema Nyarugusu, Sengerema Nyarugusu. We dada, unaenda? Suka, tembeza tembeza tembeza, huyo aendi.
Mtatago. Mtatago.
We unaenda?
Mtatago. Mtatago! Mtatago!
We dada, shida nini? Shida nini?
Niache, niache kwa Mtatago.
Ndio nani mtetego?
Mtatago. Huyo huyo hapo.
Wewe ndio mtetego
Mtatago.
Hamna.
kusumbua.
Huyo.
We dada, una shida gani?
Huyo Mtatago. Mtatago.
Suka, msimamisha.
Mtatago.
Mtetego ndio nani?
Mtatago.